Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa team captain wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Hapa tukienda kuongelea Mohamed Hussein Tshabalala. Safahamu Mohamed Hussein Tshabalala ni mchezaji ambaye ameitumikia klabu ya soka Simba kwa muda mrefu. Fahamu kwa upande mwingine, kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club, na hili limeweza kuthibitishwa na meneja anayemsimamia mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala mwenye umri wa miaka 28, ambapo kupitia meneja yake ameweza kuweka wazi kwamba mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala na klabu ya soka ya Simba kwa upande mwingine mkataba aliokuwa nao basi kwa upande mwingine umeweza kufikia tamati. Mpaka sasa klabu ya soka ya Simba Sports Club hawajamuita mchezaji huyu mezani ili waweze kukaa kwa ajili ya kuboresha mkataba wake, na kupitia meneja yake ameweza kuthibitisha kwamba wanaofa ndani ya Tanzania, yani kuna klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameonyesha nia ya kuitaka saini ya mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala, bila kusahau klabu ya soka ya Kaizer Chiefs ya pale Afrika Kusini nao pia wameweza kuonyesha nia ya kutaka kumsajili mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Taarifa inasemaje? Inasema hivi: mlinzi wa kushoto Mohamed Hussein wa Simba Sports Club mwenye umri wa miaka 28 amepokea ofa kutoka Kaizer Chiefs na Yanga Sports Club kupitia management yake wanaendelea kuipitia ofa hiyo kutoka Afrika Kusini na hapa nchini Tanzania. Mpaka sasa ni mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba na Simba Sports Club. Lakini Mohamed Hussein Tshabalala ameipa Simba Sports Club kipaumbele zaidi katika kuongeza mkataba mpya kutokana na ofa na vipengele vya kimkataba walivyomtamkia kwa mdomo kuwa watampatia mkataba mpya rasmi hivi karibuni. Na mpaka sasa Mohamed Hussein Tshabalala hajasaini mkataba mpya na Simba Sports Club. Anachosubiria ni Mohamed Hussein ni mazungumzo rasmi ya kuongeza mkataba mpya baada ya viongozi kumaliza tathmini yao ya wachezaji kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo tunaona hii ni taarifa kwamba kweli Mohamed Hussein Tshabalala amemaliza mkataba na Simba Sports Club, lakini mpaka sasa hajapewa ofa rasmi ndani ya klabu ya soka ya Simba, lakini ana ofa kutokea katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club sambamba na klabu ya soka ya Kaizer Chiefs. Mohamed Hussein Tshabalala ni mchezaji ambaye ana nidhamu ndani na nje ya uwanja, ndio maana hata pia ni kiongozi kwa wachezaji wenzake. Ikumbukwe si Mohamed Hussein Tshabalala tu ambaye amemaliza mkataba na Simba, tumemshuhudia golikipa Aishi Manula, naye ni miongoni mwa magolikipa ambao walimaliza mkataba na Simba wakampa mkono wa kwaheri, na tumeshuhudia kwa upande mwingine Aishi Manula ameweza kutambulishwa na klabu ya soka ya Azam Football Club mpaka mwaka 2028. Lakini sio huyo tu, tunamshuhudia mchezaji mwingine ambaye amemaliza mkataba ndani ya Simba Sports Club, ni golikipa Ayoub Lakred raia wa Morocco, naye pia tunaona Simba wameweza kumpa mkono wa kwaheri na tayari ametambulishwa katika klabu ya FUS Rabat ya pale nchini Morocco kwao. Na tunashuhudia vile vile Fabrice Luamba Ngoma MT midfield teacher, naye pia ni team captain msaidizi wa klabu ya soka ya Simba, naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambaye amemaliza mkataba na Simba Sports Club, wameweza kumpa mkono wa kwaheri nyota huyu kutokea katika nchi ya DR Congo. Kwa hiyo tunaona ndani ya klabu ya soka Simba kwa sasa safisha safisha nyingi inafanyika kutokana na tathmini ambayo imeweza kutolewa na kocha mkuu, hapa tukienda kumuongelea Fadlu Davids. Kwa hiyo kwa sasa Simba Sports Club wanapitia zile ripoti zote ambazo wameweza kuachiwa na kocha mkuu Fadlu Davids ambaye yupo katika mipango ya Simba kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026 kunako michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa sambamba na ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo tunaona nao za Mohamed Hussein Tshabalala pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamemaliza mkataba. Kwa hiyo kwa sasa Simba Sports Club bado wanapitia tathmini ambayo imeachwa na kocha mkuu Fadlu Davids. Kama kila kitu kitakwenda sawa, basi kuna uwezekano mkubwa beki Mohamed Hussein Tshabalala akasaini tena mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu ya soka Simba kutokana na ofa ambayo Simba wataiweka. Lakini ikitokea Simba Sports Club hawajampa mkataba, kuna uwezekano mkubwa akahamia Yanga Sports Club ama Kaizer Chiefs, kwa sababu kupitia meneja wake ameweza kuthibitisha kwamba wana ofa nyingi mezani, lakini kipaumbele cha kwao kwa sasa wameitanguliza Simba Sports Club. Hebu anatuambia neno la comment kwa upande wako wewe, je, unaishauri vipi Simba wampe mkataba beki huyu mwandamizi Mohamed Hussein Tshabalala ama watimane naye? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.